Vijana waliopata ajira katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani wamesema uwepo wa mradi huo umewasaidia kujikimu kwenye mahitaji mbalimbali ikiwemo kupeleka watoto shule pamoja na kujiongezea kipato katika familia. TBC imetembelea eneo la ujenzi wa mradi huo na kujionea hali halisi ilivyo kwa sasa. Mwandishi wetu Betha Mwambela ndiye shuhuda wetu huko Tanga.
Wilaya ya Pangani ilianzishwa mwaka 1958. Tangu kuanzishwa kwake, wilaya hii haijawahi kuwa na barabara kuu ya lami inayounganishwa na makao makuu ya mkoa wa Tanga. Vijana waliopata ajira katika eneo hili wanazungumziaje uwepo wa kazi hii?
So wakati wa kuchagua kazi, kikubwa inatakiwa ufanye kazi ili uweze kujikimu. Maana unapokuchagua kazi wakati kazi zipo inakuwa sio vizuri. Mwisho wa siku utakuwa mwizi, utachoma moto.
Imenisaidia katika maisha yangu, nimejikimu katika kifamilia yangu na kufanya mambo yangu vizuri, na familia yangu inaendelea vizuri tu na mipango yote, na vijana wanapata ajira ni wengi. Tunahamasisha hata vijana wa huku Tanga na wenyewe waje waombe ajira.
Kwa huu mradi umetusaidia pia, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu mjeni tupate ajira hapa.
Elias Mwakalinga ni katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Yeye amezungumzia swala la mikataba ya ajira kwa vijana wazawa.
Tumekubaliana na niliunda timu ya wataalamu kutoka ERB, kutoka private contractors, kutoka hata TANROADS wenyewe walishiriki na wakaona kweli kuna maeneo ambayo wanaweza wakaingiza vipengele vitakavyowataka wale wazawa waweze kufanya kazi ili zile hela zibaki nchini badala ya kwenda huko. Sasa ni namna gani wanaweza? Nimesema kwamba mara nyingi wale wanaoshinda zile zabuni wanapewa muda wa matazamio wa kujiandaa. Sasa kipindi kile wengi wanafikiri ni cha kuleta mabuldoza, cha kuleta magreda, cha kuleta excavators, lakini wanasahau kumbe ni kipindi pia cha kuandaa wale wafanyakazi ambao watawapata kwenye maeneo ya mradi.
Zaidi ya shilingi bilioni 66.8 zinatarajia kutumika katika ujenzi huu wa barabara ya Tanga Pangani ambayo inaonekana itafungua zaidi fursa za kiuchumi kwa wakazi wa wilaya ya Pangani lakini na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Betha Mwambela, TBC Aridhio, Pangani, Tanga.